Done.
Kuja kufanya na wewe mapenzi na ameondoka na kizazi.
We ni moto, we ni moto.
Somo ambalo tumekuwa nalo kwa wiki hii ni kuombea hatima ya maisha yako.
Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Kwani amina yako ina shida gani? Mbona ni kidogo?
Amina.
Jifunze kuombea hatima nzuri ya maisha yako.
Amen.
Tumeona mwisho wa watu wengi, tukae. Tumeona mwisho wa watu wengi ukiwa mbaya kwa afya.
Amina. Amen.
Tumeona mwisho wa watu wengi ukiwa mbaya kiuchumi, kielimu.
Amina. Amen. Amina.
Tumeona mwisho wa watu wengi ukiwa mbaya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kimahusiano baina yao na Mungu.
Amina.
Tumeona mwisho wa watu wengi ukiwa mbaya.
Amen.
Badala ya kuendelea kuheshimika, wanaanza na heshima, wanaishia kwenye kudharaulika. Hebu sema amen.
Amina. Amen.
Tunaona mwisho wa watu wengi ukiwa mbaya.
Amina.
Walikuwa matajiri, wana hali nzuri, lakini mwisho wake wamefilisika, wamerudi kuwa maskini.
Amen. Amina.
Wewe je, unaujua mwisho wako utakuwa nini?
My Lord.
Watu wengi hawafahamu pia katika safari ya wokovu, maadui wanaowapambana nao wanaweza wakakupisha ukaona auheni fulani, lakini wakakutangulia mwisho ili umalizie vibaya safari yako ya wokovu.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Wako watu wengi tunawasoma katika maandiko matakatifu, walianza vizuri wakamalizia vibaya.
Amina. Amina.
Mimi ni maombi yangu kwa Yesu, kama Yesu amekuleta hapa, kama ulivyoingia vizuri, umalize vizuri.
Amen. Yesu. Hapa. Amen.
Sitamani watu wakimaliza vibaya.
Amina.
Unaweza ukaja hapa kanisani ukachunguza mazingira jinsi yalivyo, ukaangalia uendeshaji wa huduma na vitu vyote, ukagundua makosa yaliyopo, kwa sababu hao wanaofanya kazi nao ni binadamu.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Na Mungu anapokupa macho ya kugundua madhaifu ni ili kuyarekebisha na sio kuyageukia, kuyatengenezea uadui au kutumia nafasi hiyo kuchafua mazuri yote yaliyopo.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukijaribu kufanya hivi kila mahali unapokwenda, unajitumia laana, hasa kwenye kitu kinaitwa kanisa.
Amina. Laana. Amen.
Mungu alilipa kanisa ushindi kwamba milango yote ya kuzimu haiwezi kulishinda.
Amina.
Kwa hiyo ukishasoma hili andiko, popote unapokwenda, ukiona mahali palipo hapajakaa sawa, tumia nafasi yako kuparekebisha ili kuiboresha zaidi kazi za Yesu ziweze kwenda mbele, kwa sababu hautakuwa na mwisho mzuri pale ambapo unapakosoa badala ya kuparekebisha.
Amen. Amina. Popote. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Hebu sema amina.
Amina.
Pigieni Bwana makofi mengi. Mungu akikuheshimisha, hata maadui wale ambao waliokuwa wanakutesa, wanakutumikisha, watakuja kudeki choo kwako.
Yesu. Wote. Amen. Wote. Amina.
Usimwogope anayejiona sasa yuko mahali fulani, ana fedha, ana uwezo, msubirie.
Hapana. Amen. Hey. Amina.
Sema amen.
Amen.
Maadamu unajua hana Yesu, mwisho wake hauwezi kuwa mzuri.
Yesu. Amen.
Sipopiga makofi utakuwa umerogwa. Mwisho wake hauwezi kuwa mzuri.
Amina.
Yusufu alidharauliwa kwa muda mfupi na akaikubali aibu ya muda mfupi, lakini heshima yake mpaka leo ipo kwenye maandiko matakatifu.
Amen. Amina. Amina.
Ombea sana mwisho wako.
Mwisho.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amen.
Usitafute uchochoro kona kona kufikia kwenye hatima yako.
Hapana.
Nyooka namna hii, shika amri za Bwana, yafanye mapenzi ya Bwana, shika sheria za Bwana, sikiliza sauti ya Bwana, fanya maagizo ya Bwana.
Amen. Yote. Yesu. Amen. Yesu.
Watakudharau kwa muda mfupi, lakini muda ulioko mbele yako watakuona ng'ambo ya pili.
Ndio. Amina.
Umeibuka mahali, umechukua mahali, unastawi mahali. Watauliza imekuwaje? Ni yule Mungu uliyemtumaini alionekana anachelewa, sasa yuko kazini, sasa anamaliza kazi.
Yesu. Yesu. Amen. Amina.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Anasema Yusufu baada ya kufa na kizazi alichokuwa nacho kikaendelea kikabaki kuendelea kuwa Misri.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Akaibuka mfalme asiyekuwa anamjua Yusufu.
Amina.
Wale wana wa Israeli wakiwa wanajua kwamba wataendelea kuheshimika kwa heshima aliyokuwa nayo Yusufu, lakini alikuja mtu ambaye alikuwa hataki kujua mambo ya Yusufu wala hataki kujua historia.
Amen. Hataki. Amen.
Yeye alicho nacho ana ajenda.
Amen.
Ameona wana wa Israeli wanazaliwa wa kiume na wana nguvu, akasema huku tunakoelekea mwisho wetu sisi utakuwa mbaya kuliko hivyo.
Amina. Amen. Mbaya.
Ni bora tuanze kukidhibiti hiki kizazi, tukiue mapema kabla hakijaja kutuua sisi.
Amina. Amen. Amina.
Nataka nikuhakikishie wale watesi wanaokutesa, kama hautakuwa na ajenda ya kimaombi ya kuwamaliza, wewe uko hatarini na kizazi chako.
Amen. Wote. Amina, amina, amina.
Sikutumi uende kwa upanga, sikutumi uende kwa silaha.
Hapana. Hapana wewe.
Silaha zetu zina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome.
Amina.
Kuna maombi yanaitwa maombi mekundu, maombi ya kisasi.
Yapo. Amen.
Mimi nikikufanyia maombi hayo leo, kesho hauamki.
Leo. Amina.
Ninayo maombi ya kukuponya, ninayo maombi ya kukuinua, ninayo maombi ya kukuangusha, ninayo maombi ya kukufanya kuwa hai, ninayo maombi ya kukukatisha.
Amen. Amina. Asante Bwana Yesu. Amen. Amen.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amen.
Watu wengi wamekuwa wakishuhudia hapa, adui yangu amekufa, adui yangu amepata hivi, amepata hivi.
Amen. Amina. Amen.
Huu upako hauko kila mahali. Hii nayo ni neema Yesu aliyonipa. Ukikanyaga kwangu, yule aliyekuwa anataka kukuua anakata moto yeye, wewe unakuwa salama. Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Hiyo ndio hatari yangu tu.
Amina.
Hatari yangu mimi, nimebeba mwisho wa maadui, nimebeba mwisho hatima mbaya ya watesi.
Amen. Amen.
Hawataki kukuacha, kufa na wafe katika jina la Yesu.
Amen.
Jirani, kwa nini hapigi makofi? Amekuja kufanya nini kwenye ibada hii?
Amina.
Geukia jirani, mwambie inakuhusu nini? Hebu sema amina popote ulipo.
Amen.
Sisi hatuna hatima nzuri kwa mganga wa kienyeji wala mchawi.
Amina. Amen.
Kama anataka asalimishe silaha zake.
Amen.
Uganga ndio asili ya mauaji, uchawi ndio asili ya mauaji.
Amina. Amen.
Hawa mnaoona wanaua kwa silaha na kufanyeje, sio akili zao, wanalogwa.
Amen. Amina.
Muuaji ni shetani toka mwanzo, na ana vibaraka wake Ana uwezo akakulewesha akili, ukaja kugundua makosa uliyoyafanya mwisho wa mchezo.
Amen. Wapo. Amen. Amen. My Lord.
Sema amen.
Amen.
Wauaji wanajihukumu mwisho wa mauaji.
Amina.
Nasema sasa nimeua, ndo anaanza kusikia huzuni.
Amen.
Hebu piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Mwisho wa ubaya ni nini? Ni aibu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Yuda anamsaliti Kristo kwa vipande 30 vya fedha.
Amen.
Anamwambia unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Akaondoka pale Arabusa, ajui hata hela amwambie Bwana hela zenyewe nilizokuuza hizi hapa. Anaona aibu mbele za wenzake, ikabidi akazitupe kwenye hekalu.
Amen. Amen.
Hata maji ya kunywa akunywa na zile fedha.
My Lord.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amina.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amen.
Ni lazima ndani ya mwezi huu, kama kuna mtu alizaliwa akukatishe maisha, akufanye uishi chini ya kiwango Mungu alichokusudia, kufa na afe.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Hivi leo hapo mahali ulipo, Hupati hela eti kwa sababu kuna mtu tu yuko mahali anakuzungukia nyumba yako mchana na usiku.
Amen.
Upati kazi, una elimu nzuri, upati kazi kwa sababu kuna mtu amenyea vyeti vyako.
Amina. Amina.
Haupati kazi kwa sababu kuna mtu kakupaka mavi.
Yupo.
Hivi huyu mtu kila siku anakupaka mavi mapya,
Amen.
Anakuzungukia kwenye nyumba, yeye halali, ili kila unapoamka huwe mtu wa kudidimia.
Kila siku.
Unaona unadidimia, huoni matumaini yoyote mbele yako.
Amen.
Hivi huyu mtu utamfanya kitu cha aina gani?
Amen.
Wewe unafikiri kwamba nimezidiwa usingizi na lala, kumbe hamna cha usingizi. Yeye ndo kakulisha kile, amekudunga shindano nusu kaputi juu akuchukue akakutumikishe.
Amen. Amen.
Mchawi sio mtu wa kumwonea huruma.
Amina.
Chawi analoga hata maji ya kunywa.
Amina.
Uliza maandiko, watu wanalalamika maji haya ukianywa unakufa.
Amen.
Ilimbidi Elisha aende kuchukua chumvi ya Israeli aitupe kisimani, na akayaombea maji na kuyatamkia maneno ya kinabii, kukatoka kufa na kuzaa mapozi.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Unafikiri Mungu ndiye aliyeleta magonjwa ya maji? Kuna mtu tu alisema hapa wanapokuja kuchotea hapa, tuwabanie hapa hapa.
Hapana. Amen. Mchawi. Amen.
Sasa kuyaponya maji hujamdhibiti aliyeyaharibu, atakuja tena.
Amen. Tena.
Kilichopo ni kumkata.
Ndio. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Fikiria taratibu. Israeli wanajiita ni taifa teule, waliokuwa wanajificha au wanaishi chini ya kimvuli chao wamekufa wote.
Amen. Amen.
Baada ya kufa tu, shetani anamvisha kiongozi wa ile nchi kiu na ya kuua watoto wao wote, kwamba wale walioleta hii neema ya hii taifa kuja Misri wote wameshakufa.
Amen. Amen.
Msema amina. Kwa hiyo to take advantage, hakuna anayeweza kwenda kusema babu yangu alikuwa Yusufu, alikuwa waziri mkuu, hayupo.
Amina. Amen. Amen.
Na hata ukisema hakuna anayekusikia.
Hayupo.
Oda imeshatolewa, watoto wote wauawe.
Amen.
Biblia inasema wale wazalishaji walikuwa ni wacha Mungu.
Amen. Ndio. Amen.
Kwa hiyo wakati ajenda ya mauaji inakuja, Mungu akaachilia neema juu yao ya kwamba wasikubaliane na uovu ule.
Amen. Amina.
Kuna watu ambao wanajishangaa wapo mpaka sasa hivi hawajafa, lakini mambo yao yamekufa.
Amina. Amen.
Hawasogei, lakini wapo, umri wao unasogea.
Amen. Amina.
Kuna mtu amekukingia kifua, anaitwa Yesu Kristo.
Yupo. Mwanaume.
Mbona wengine wameshageuka matuta, wewe unaamini mpaka uipate neema hii?
Zamani. Amen. Asante Bwana Yesu.
Kuna kitu Yesu amewekeza ndani yako.
Amina.
Sema amina popote pale ulipo, na usijihukumu kwa historia ya mambo ya zamani.
Amen. Hapana.
Bwana anasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba atatenda jambo jipya hata sasa.
Amen. Jipya.
Sema amina popote ulipo.
Amina, amina.
Mungu atafanya jambo jipya kwenye maisha yako.
Amen.
Kama amekuleta hapa, amekuweka chini ya neema ya kinabii, kuna mambo yatashughulikiwa kwenye maisha yako.
Hapa. Hapa. Amen.
Huwezi kubaki kama ulivyo.
Hapana.
Mungu amekuweka kwenye nafasi ulionayo ili uweze kuwashughulikia wale ambao wazazi wako walishindwa kuwashughulikia, wale ambao mababu zako walishindwa kuwashughulikia.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Wote. Amina.
Ingawa unaonekana mnyonge na dhaifu, lakini unazo nguvu nyingi kupitia mafuta ya madhabahu hii.
Mnyonge. Amen. Amina.
Unao upako mkubwa, wataanguka tu, watakata moto tu.
Upako. Wote. Wote. Amina.
Kitabu kile cha Isaya ile sura ya 9 na mstari wa 6, Isaya anatabiri anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Wake watamjua yeye ndio baba wa milele, hakuna tena baba mwingine. Neno hili la kinabii linatabiri mwisho wa Kristo mwanzoni mwake. Akiwa mtoto mchanga anaitwa yeye ndio Mungu mwenye nguvu. Akiwa mtoto mchanga anaitwa ni baba wa milele. Haijalishi mtakuja mamajusi mna ndevu za waya, lakini mkishafika sharti msujudu Mungu, kwa sababu mwisho wake unabii ameshatangaza yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao, ndiye atakayewaokoa watu na magonjwa yao, ndiye atakayewaokoa watu na mauti, ndiye atakayebadilisha historia ya maisha ya watu. Ni huyu huyu mtoto unayemwona, ndiyo mwisho wake tunauona. Nami natangaza mwisho mzuri kwako. Haijalishi umetangaziwa wangapi, lakini mimi nayopatilisha, natoa tangazo jipya kwenye maisha yako. Mwisho wako utakuwa mkuu kuliko mwanzo wako. Na wewe una nguvu nyingi, wewe ni bilionea anayekuja, wewe ni tajiri anayekuja, wewe ni kuhani anayekuja, wewe ni nabii anayekuja. Hauko hapa bure, unatengenezwa ndani, unaandaliwa ndani. Kuna nguvu zitaingia ndani yako na utayasimamia mapenzi ya Bwana. Kuna watu watalazimika kufa kwenye ukoo ni kwa sababu wewe umesimama.
Amina.
Sema amina iliyoshiba na Bwana akubariki.
Amen.
Ni kwa sababu wewe umesimama.
Amina.
Mungu afanyapo jambo huwa anatanguliza watu wa kutengeneza njia.
Amina. Amen.
Yeye alipokuwa anataka kuja duniani yeye ni Mungu, lakini alimtanguliza Yohana Mbatizaji asafishe njia. Sema amina.
Amina.
Atengeneze nini?
Njia.
Na wewe kwenye pori la ukoo wenu, uganga na uchawi na ushirikina ni mwingi, watu wote wanakufa wanaenda jehanamu, mizimu imetawala, uchawi umetawala.
Amina. Wote. Wote. Amina.
Wewe ndio mtengeneza njia ya ukoo wako. Kuna mambo hayajatokea kwa sababu bado wewe haujasimama katika nafasi yako.
Amina.
Ndio maana Bwana anasema natafuta mtu atakayesimama mahali palipoharibika. Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Pale palipoharibika, wewe ndio uliyesimamishwa zamu hii, ndiye Musa wa zamu hii, ndiye kuhani wa zamu hii, ndiye nabii wa zamu hii. Umeletwa kwenye kimvuli cha kuhani Musa, nabii na mwonaji, kuhani na mwalimu, ili kwamba na wewe ufanyike kuhani, ufanyike nabii. Hajawahi kutokea nabii kwenye ukoo wenu, wewe ndio utakuwa wa kwanza.
Amina.
Kuna njia unatengeneza, kuna njia unafungua.
Amina.
Kama leo tuna barabara inayotoka Moshi kuja Dar es Salaam, inatoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Kuna watu walifyeka msitu, leo kuna lami. Kuna watu walikuja Dar es Salaam wakati hakuna, kuna mabonde, wanapita milima, wanapita, wanaruka makorongo, lakini leo barabara imeboreshwa. Lazima kuwe na mtu anayetengeneza njia kwenye maisha yako.
Lazima.
Mimi ndio Yesu amenisimamisha hapa ili nikutengenezee njia. Na kuna watu wako hapa hawajajua kwa nini wako hapa.
Amina.
Usinitazame kama kuhani, nitazame kama mtengeneza njia kwenye maisha yako. Yeye alikuwa Mungu, lakini alitengenezewa njia.
Amina.
Sema amina popote ulipo. Leo tunapata viongozi wazuri wakubwa, lakini aliye mwanzilishi ni aliyempa baba wa taifa maono kututoa kwenye utumwa wa mkoloni na kututengenezea njia. Kama leo tuna Magufuli, yuko aliyetengeneza njia. Namna ya mchakato wa kumpata rais, hiyo ni njia,
Amina.
na ndio tunatumia ule mchakato kumpata kiongozi tunayemtaka. Hebu sema amina. Yuko aliyetengeneza nini?
Njia.
Njia. Ingawa tunaweza tukaikosoa na hii, lakini kuna mtu ameanzisha.
Amina. Yupo.
Sema amina.
Amina.
Wazazi wako Tumia dini kama njia ya kutoka kwenye mikono ya mashetani, lakini wamekufa. Dini mpaka leo haijawahi kuleta majibu ya maswali waliokuwa nayo, haijawahi kuleta uponyaji, haijawahi kuleta ufungulivu. Dini imebaki kama chama cha kufa na kuzikana. Hebu sema amina. Lakini wokovu ni njia ya Yesu kumtafuta mwanadamu, na njia hii ndiyo inayofanikiwa mpaka sasa hivi. Using'ang'ane na dini.
Hapana.
Hiki ni kama chama kilichosajiliwa mambo ya ndani, lakini wokovu ndio utakao kuponya. Yesu ndiye atakaye kuponya. Yeye ndiye atakayekuwa nawe ukiwa hai na hata ukiwa umekufa. Makofi yako yamekuwa madogo sana. Sema amina. Bwana anamwambia Yeremia, to kabla sijalikuumba nalikujua, nalikuweka nabii, nalikuandaa toka tumboni mwa mama yako.
Amina. Amina.
Sema amina popote pale ulipo. Nilikutenga toka wapi?
Tumboni.
Tumboni mwa mama yako. Na lengo la kukuweka ni ili kung'oa na kubomoa na kuharibu, ili kupanda na kujenga. Kuna ajenda ya wewe kuwa hapa. Hakuna mwingine atakayeng'oa uchawi ulio, atakayebobea uganga uliobobea kwenye ukoo wenu, ule mkoba unaosumbua wanaukoo, ile mizimu inayosumbua wanaukoo, wewe ndio utakayeing'oa. Kama kwenye zamu yako hii ulionayo utashindwa kutumia upako wa kinabii, mafuta ya kikuhani kung'oa ile ngome, inaacha watoto wako kwenye mazingira magumu.
Amina.
Na jioni imefika. Jinsi unavyozidi kwenda, umri wako unazidi kusogea,
Amina.
unazidi. Sema amina.
Amina.
Kama ni kifo unakikaribia, kwa nini kufika mwisho kabla hujawafikisha mwisho watesi wako? Lazima uwafikishe mwisho, ifike mahali waseme ngome hii ilishindikana kwa mababu, lakini Ayubu ameiweza, Nebati ameiweza, Elisha ameiweza.
Lazima.
Sema amina.
Amina.
Wangapi wako tayari tuende nao pamoja mpaka kwenye hatima nzuri?
Niko tayari.
Lazima.
Amen.
Na mtu namuona anakuja hapa, njoo, njoo. Wewe uliyevaa kitenge, usilie, njoo. Mwache, mwache, njoo, njoo. We nyamaza, naongea na huyu dada huyu huyu. Njoo, njoo, njoo. Wewe njoo. Njoo. Simama, tulia. Tulia. Tulia, kimya. Tulia kimya. Jina lako nani? Neema. Neema, usiwe na wasiwasi, niko hapa. Nimemnyamazisha kwanza mtu mmoja hivi.
Alifunga ndoa ya kichawi na mimi. Alifunga ndoa ya kichawi na mimi.
Ni mganga.
Sio ndoa halali.
Ngoja, ngoja. Mbona mna spidi?
Tunakuogopa.
Mnaniogopa? Sio mimi, msiniogope, muogopeni aliyoko ndani yangu Yesu. Yes. Ninapozungumza namuona mganga mmoja yuko hapa na anasema amekuwa mume wako. Kuna kitu amekupa unywe, unakumbuka? Ni kama karatasi imeandikwa na dawa.
We ni moto! We ni moto wewe!
Yes. Sasa wakati umekunywa hiki kitu, amekuja kufanya na wewe mapenzi na ameondoka na kizazi. Unaona damu zinatoka
Na mimi leo siku ya sita.
Siku ya sita. Ni mganga wa kienyeji amefanya naye mapenzi, amechukua kizazi.
Hebu simama mahali ulipo tumshughulikie sasa.
Yes.
Nataka kumshughulikia huko aliko.
Amen.
Hii ndo kazi inayotufanya sisi tuwe hapa.
Amina. Yes.
Nzuri ni mbaya.
Vizuri sana.
Na wakati huyo akishughulikiwa, na yule wa kwako naye anashughulikiwa.
Yes.
Huu ni mtandao unanaswa sasa hivi.
Amina.
Kuna shoti kama umeme na kupiga mahali ulipo. Kama kuna mkono wa mtu kwenye maisha yako, sasa hivi kuna umeme unakonekti. Kuna umeme unakonekti. Anapigwa.
Yes.
Anapigwa. Anapigwa.
Yes.
Mchawi, mganga, unayetaka hatima ya mama huyu iwe ni kansa ya kizazi, afe kwa kansa ya kizazi, na wengine huku umewatengenezea hatima ya ukimwi, kifo cha aibu, wengine umewatengenezea hatima ya kansa, sukari, presha.
Yes. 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 Yes.
Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi nawasha moto, naunganisha umeme huu kwa makabila 126 ya Tanzania.
Yes. Yes. Yes.
Popote mtandao wa uganga, popote mtandao wa uchawi, wa mauaji, wa kukatisha maisha yako, wa kuvuruga maisha yako, sasa hivi wanashughulikiwa, wanashughulikiwa.
Yes. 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 Yes.
Pokea umeme huu, pokea umeme huu. Naongea na Tanzania, naongea na taifa, nazungumza na wachawi wa taifa, nazungumza na waganga wa taifa, nazungumza na maadui wa taifa.
Yes. Yes.
Sasa hivi na connect umeme huu kwenye vibuyu vya waganga, kwenye vibuyu vya wachawi, kwenye vibuyu vya washirikina, kwenye ilizi, madawa, tunguri, vyungu vya wachawi, vyumba vya majini, hema za majini, hema za mashetani, hema za mapepo, hema za mizimu.
Yes. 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 Yes.
Haya sasa, haya sasa, haya sasa, haya sasa, zizi la misukule tayari umeme umeunganishwa, umeme umeunganishwa, umeme umeunganishwa. Yeyote anayekutumikisha pasipo kujijua, pasipo kujielewa, tayari anga zao zimeshanaswa. Kamata, leta mtandao wote. Naongea na Tanzania, naongea na nchi, naongea na ardhi. Kila mahali mganga wa kienyeji alikoweka nyayo, kila mahali mchawi alikoweka nyayo, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unapita.
Yes. Yes.
Nyosha mikono yako juu, unganishwa na moto huu, unganishwa na upako huu kupitia ardhi ya Tanzania, kupitia ardhi ya taifa hili.
Yes. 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 Yes.
Uganga wa kienyeji, hirizi, madawa, tunguri zinaungua, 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 zinaungua.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Yesu ananiambia kuna watu walioingia katika ibada hii leo ambao historia ya maisha yao itabadilikia katika ibada hii.
Yes. Amen. Amen.
Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu ili niweze kuona atakavyojibu katika habari ya kulalamika kwako.
Amen. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii ni zamu yako ya kusimama na Yesu Kristo, na wala usiumbishwe kukatishwa tamaa na mtu yoyote, kwa sababu kuna matokeo Mungu amekusudia kuyaleta kupitia kwako.
Amen. Amina. Amen.
Kuna majibu Mungu amekusudia kuyaleta kupitia kwako.
Amina.
Hata kama unakutana na ugumu kiasi gani katika safari yako, wewe umeletwa kusafisha njia.
Ndio. Amen.
Ingawa wenzako watapita, watakuja kukuta lami, lakini wewe lazima uwaondoe wanaoleta vizuizi.
Amina.
Lazima utoe vibaka barabarani, utoe nyoka barabarani, utoe wanyama wakali barabarani, ili kwamba kizazi chako kipite barabara ambayo imeshatengenezwa.
Amina. Amina. Amina.
Wewe ni mtengeneza njia, wewe ni mtengeneza njia, wewe ni Yohana Mbatizaji, mtengenezaji wa njia.
Amina. Amina.
Oh, tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana,
Amina. Amina. Amina.
Mzee, mbona ninapoomba ninakuona ukiwa nchi nyingine na rangi nyeupe, watu ni wengi sana kama wazungu, kama ni wazungu.
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Mbagala.
Eh?
Naishi Mbagala.
Mbagala, Chamazi.
Chamazi, ndio. Ndio.
Uliwahi kuishi nje ya nchi?
Ndio.
Wapi?
Niliishi Romania.
Eh?
Romania.
Romania. Naona uko kwenye meli.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umekuwa ukifanya kazi ya meli?
Ndio.
Kama ni baharia ni nini?
Ndio.
Ni baharia.
Ndio.
Kuna kitu ambacho nataka baada ya ibada hii tuzungumze na wewe.
Sawa sawa.
Kuna watu wameiharibu ile kazi uliyokuwa unaifanya na ndogo. Familia yako iko wapi?
Familia yangu iko nje.
Iko nje, na sasa huwezi hata kwenda tena.
Ndio. Siwezi.
Hali imekuwa ngumu.
Ndio.
Yesu atakufungua leo. Amina. Profesa makofi kanisa. Wanaodisturb focus yako, nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, kupitia upako huu aliyekusudia kuniangamiza mimi toka tumboni mwa mama yangu, aliyekusudia kunipa maisha ya uchungu, ya mateso, ili watuangamize, ili watuburuze, ili watudhoofishe. Kuanzia sasa nachovya mkono wangu wa mguu wa kulia ndani ya damu yako, nachovya mkono wangu wa kushoto ndani ya damu yako, popote walipo, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nafsi, ulimwengu wa mwili, makaburini, milimani, mabondeni, baharini, vichakani, njia panda, kwenye vichwa vya kila njia, nyumbani kwangu, kijijini kwangu, ofisini kwangu, shuleni kwangu, maeneo yote katika maisha yangu, ninawang'oa na kuharibu na kuhamisha ndani ya maisha yangu. Haya, ng'oa na kuharibu, hamisha, ng'oa, haribu, hamisha, ng'oa, haribu, hamisha. Umedhoofika sana kwa sababu ya vita, kwa sababu ya mapigano. Hebu tumia vizuri upako ulioko juu yako. Ng'oa kaskazini, ng'oa mashariki, ng'oa magharibi, hamisha kila mahali, kila mahali, ofisini kwako, chumbani unakolala, sebuleni unakokaa, chooni unakokaa, bafuni, chooni, uani, kwenye nyumba yako, ofisi yako, biashara yako, kwenye ukoo wako, waliohamishia kambi wakati wa usiku, waliohamisha kambi wakati wa mchana. Yesu unayeishi, usinyamaze Bwana, usitulie Bwana, usikae kimya Bwana, nyosha mkono wako, tenda maajabu ndani ya nyumba yako, tenda maajabu ndani ya familia, tenda maajabu ndani ya ukoo wangu, uchawi wote, uganga wote, shirikina wote, mizimu yote, mikoba yote, tunaing'oa, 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 tunaing'oa. Haya, ng'oa, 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 yanaharibika ili kuvunja, ili kuharibu, ili kuua. Hakikisha tunatumia vizuri upako ulioko juu yako, upako ulioko juu yako, kuna upako uko juu yako, utumie vizuri, tumia vizuri, tumia vizuri. Kuna matokeo makubwa. Ndio, ndio, yanakanyagwa, yanakanyagwa.